Pendekezo la rais ni la kupunguza ushuru kwa bidhaa za mafuta. Je, unaunga mkono pendekezo la rais kupunguza ushuru kwa bidhaa za mafuta? Ili kuweza kufanikisha mjadala wetu, tuko na wanahabari wetu katika kaunti mbalimbali ambapo watakuwa wanatupatia tu kauli za wananchi, huku tukingojea kuona kama kauli za wabunge wikendi hii zitaweza kuonekana bungeni ama fikra zao zitabadilika baada ya mikutano na viongozi wao wa vyama. Hapa studioni niko nao wageni ambao watatufafanulia zaidi suala hili. Niko naye Mwangi Waituru ambaye amekaa karibu nami, ni mshauri wa sera kutoka shirika la VSO. Pia tuko naye Mark Bichachi ambaye ni mtaalam na mshauri wa masuala ya mawasiliano na uongozi, na tuko naye pia aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo. Watakuwa tu wanatueleza mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya hii leo. Nikianza na wewe aliyekuwa mbunge wa Makadara Ndolo. Kwanza kabisa wabunge wamekuwa wakisema mengi wikendi hii, wakisema kuwa hawataunga mkono kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza kufanywa kuhakikisha kuwa serikali inaweza kupata pesa. Wewe unaonaje?
Kwanza nakushukuru Mashirima kwa sababu mjadala huu utasaidia sana kuona mwelekeo katika bunge leo yatakuwa mambo namna gani. Kwanza swali lako juu ya kwamba wabunge leo ama watakuwa namna gani katika huu mjadala huu ambao unaonekana saizi, mimi ningeona kwamba cha msingi na cha maana kwamba wao wabunge waangalie kwanza mambo ambayo wameyazungumzia wakati ule na wakati ambao unakuja saizi. Wasizungumze tu kwa sababu wananchi wameanza kuja juu, lakini wawe na mambo ambayo yatakuwa nayo ya uhaki katika maisha ya mwananchi ambayo yamekuwa magumu zaidi katika wakati huu. Kwa hiyo sisi tutasubiri leo matokeo ya leo, tuone watasema nini na kama ni kweli, kwa sababu unaona wameitwa, na ukishaitwa sasa tutajua kama watafinywa ama watakaa sawa sawa. Tutasubiri kama watakuwa mwanaume.
Kama wewe ungekuwa mbunge saizi, ungefinywa ukasikiza vile unavyoambiwa na kiongozi wako?
Mimi siwezi kukataa kufinywa, lakini kufinywa, wewe unajua nilivyokuwa pale, mimi kufinywa ilikuwa ni ngumu sana. Lazima nitazungumza ukweli, na hiyo ndio kitu cha maana, kwa sababu mwananchi wa kawaida ni kitu cha maana zaidi kuliko mambo mengine katika dunia.
Naam.
Yeah.
Bichachi, serikali inahitaji hela. Watazitoa wapi hizi hela? Kama wabunge watasema watasimama kidete waseme kuwa hawatakubali ongezeko la ushuru.
Wale wanasiasa wakisema kwamba hawatakubali mwongezo wa ushuru, basi lazima wakubali kukatwa pale ambapo kuna wachuna zaidi. Lazima wakubali CDF ikatwe, lazima wafikirie pia mishahara yao ikatwe, kwa sababu hata kusema kwamba wakose kutafuta ushuru ilhali mishahara yao ni ya mamilioni na mamilioni. Hawezi kubali ushuru ukose kutozwa ilhali wao wako kwenye ndege takriban wa nusu ya mwaka, wakati ambapo Wakenya, Mkenya wa kawaida hatajui uwanja wa ndege uko wapi. Kwa hiyo lazima kuwe na ile kwa kimombo inaitwa balance. Lazima tuangalie mambo kwa namna ya kisawa. Cha kwanza ni kwamba wanasiasa wetu wasiwa kucheza siasa na maisha ya Wakenya, kwa sababu tukianzia hapa, ndio ushuru ni kitu kugumu kutoza mwananchi wa kawaida, lakini ukikosa kutoa ile ushuru, basi lazima utuambie hela hizo ambazo tunazitafuta zitatoka wapi. Na cha pili, lazima utuambie kwamba ile bajeti yetu itabalance kivipi. Katika constitution yetu hatujaona kwamba bajeti yetu inawezaje kosa kubalance. Lazima ikuwe na hesabu sawa sawa za kuingia na za kutoka, lazima ziwe zinatoshana. Kwa hiyo wale wanasiasa wasije tu wakasema kwamba toa VAT ama ongeza VAT. Lazima wawe na majibu kwa Wakenya na majibu ambayo yanakidhi yale mahitaji ya constitution yetu. Chini ya hapo watakuwa wametuangusha kabisa. Lakini tukumbuke vita ambavyo tutaviona katika bunge si vita ya kutetea mwananchi, la hasha. Ni vita ya kutetea CDF, ni vita ya kujitetea kusafiri ng'ambo, ni vita ya kujitetea ya kujionyesha kwamba wewe ndio bingwa wa kujenga barabara nyumbani. Hayo ndio vita tutayaona katika bunge leo na siku ambazo zinakuja.
Naam, Mwangi, ukimsikiza Bichachi anasema kuwa mara nyingi tunaunda bajeti lakini pia hatuangalii tuna shilingi ngapi ambazo tunaweza kuzipata ili tuweze kufanikisha yale mambo ambayo tumeweka kwenye bajeti yetu. Ni kuwa hapo ndio huwa kuna tatizo wakati wa kuunda hiyo bajeti?
Tatizo iko kwamba tax ama mapato lazima tuifuate.
Lakini ile mapato, natofautiana na ndugu yangu, sio lazima itoke kwa yule mtu maskini. Kwa nchi kuna watu aina mbili, kuna wale maskini sana ambao wana struggle hata kupata hela ya kutoka Kasarani kuja hapa Nairobi. Ilikuwa 80, sasa ni 100. Wana struggle sana. Lakini pia kuna wale matajiri. Kwa hivyo huu mjadala haitakiwi iwe kama tunatakiwa kodi iwe ama isiwe, inatakiwa iwe ni nani mwenye atatoa ile pesa. Kwanza tuende kwa wale matajiri wenye mapato, tutafute kodi ambayo inalenga wale, sio kutafuta kodi ambayo inalenga wale maskini wenye tunatakiwa tuwainue juu.
Naam.
Kitu ya pili, hata tunaposema tutakata matumizi, sio tukate matumizi ya wale ambao wataumia zaidi, wale already wameumia katika ile tunaita Sustainable Development Goals. Tulisema tusikuwe na kuasha mtu yeyote nyuma, na sasa hata mambo ambayo tunafanya sasa sio ya kuasha watu nyuma, ni ya kusukuma wale maskini, tunawasukuma nyuma zaidi. Kwa hivyo sio ati hatuwezi kuokota pesa ya kutosha na bado tugharamie ile budget kubwa. Zote mbili zinaweza ambatana, mradi tu tulenge kodi pahali inatakikana na tupeleke matumizi pahali inatakikana.
Mwakilishi wa kike wa Murang'a wikendi hii alisema kuwa kuna bidhaa zingine ambazo zinaweza kutozwa ushuru mbali na mafuta. Kwako wewe kama mshauri wa sera, unaona ni bidhaa zipi ambazo zinaweza kulengwa kumuumiza yule tajiri ili pia maskini aweze kupata maendeleo anayohitaji?
Lazima tuhame sera zetu, tusikuwe wa kuangalia tu ushuru kama ni njia ya bidhaa. Hiyo ni njia moja. Pia tuangalie ni vipi tunaweza kustructure ile ushuru yetu ndio ilenge wale watu ambao wako na pesa, kwa sababu katika nchi ya Kenya unakumbuka JM Kariuki alisema juu ya wale matajiri wanazidi kuwa matajiri wakati ule, na mpaka sasa matajiri wanazidi kuwa matajiri, maskini wanazidi kuwa maskini zaidi. Kwa hivyo tutafute mbinu yenye ni tofauti na kusema tunalenga bidhaa fulani na fulani, na haswa tulenge ile taxation yenye inalenga matajiri. Kama vile tunaona Marekani wakati wa Obama walilenga wakasema tunataka kuongeza ushuru kwa wale watu wako na mapato ya juu na tupunguze ushuru kwa wale watu wako na mapato ya chini. Na ukitarget kwa mfano mafuta itatarget sana sana wale watu wa mapato ya chini kabisa. Kwa hivyo ina broaden ile tunasema inafanya watu wengi sana watoswe ushuru, lakini wale matajiri wanakuwa protected.
Naam, kulikuwa na ile sakata ya Anglo Leasing ambapo wabunge wakati huo walisema can't pay, won't pay. Hebu tusikize vile walivyosema.
If they want to go and pay, let them go and pay. Tutapatana mbele.
We are voting because of our minds and our people that we represent. If they say no, we will say no. Not because of that of numbers, but because of what we are convinced. And this one, we are convinced. We are not going to be involved in this payment.
We have walked out on the CS. We have told the CS Treasury and the PS Treasury and the Solicitor General, they can continue to have their lunch. We as members of the 11th Parliament, particularly from Jubilee, shall not be manipulated, neither in the name of the President, nor in the name of the tyranny of numbers to deodorize corruption in this country.
We are also warning Rotich, the cabinet secretary, to stop the fear-mongering that he's spreading across the country. He is lying to Kenyans that if we do not pay these illegal payments, that embassies, Kenya's embassies across the world will be auctioned.
Shame on that.
Wakati huo ilikuwa swala la ufisadi, sasa ni kuhusiana na ushuru. Mark Bichachi, unadhani hiyo fujo waliokuwa nayo wakati huo, lakini bado walifinywa na ikabidi walipe. Sasa ni kuhusiana na swala la ushuru, wamesisitiza kuwa hawatakubali. Je, tunatarajia kuwa wakati huu mambo yatakuwa tofauti?
Nadhani mheshimiwa, hapa tunajihadaa tukifikiri kwamba wabunge watakubali CDF zao ziguzwe, wala zile kupanda ndege na kwenda safari za mbali Zitaguzika. Sidhani kwamba wanasiasa wetu watakubali kwamba waseme kwamba kama tunahitaji kuokoa hela basi ianze na sisi. Na katika kimombo tunasema charity must begin at home. Pale nyumbani bungeni lazima wale wale ndio wa kwanza waanze kutoa ile minofu ya unono ambayo wamezipata kwa sababu ya kula hela nyingi ya Wakenya. Tuwe wa kweli. Hatuwezi kuwa na keki yetu na kisha tukaikukula kwa muda huo huo. Kwa hivyo lazima kama Wakenya tuamue. Tunataka tukose kuwa na ushuru, basi lazima tupunguze matumizi.
Naam. Na sasa wabunge walivyoupeleka ule mswada kwa rais walipendekeza tu kuwa huu ushuru utolewe, lakini wangetoa afua gani zingine, options gani zingine kwa rais kuhakikisha kuwa iwapo ataondoa huu ushuru wa asilimia 16 basi kuwe na njia zingine za kupata fedha?
Okay? Ndio. Utolewe. Ndio. Ndio maana rais akawaambia kwamba yale ambayo walikuwa wanacheza ni kwamba akasema ni good, good politics but bad governance. Inamaanisha wanafanya siasa nzuri, inaonekana njema, inaonekana nzuri sana. Ni kama yule daktari ambaye anakuambia ndio hii switi kula, lakini ile hali unapata shimo kwenye meno. Na ndio hiyo sisi tunapewa kama Wakenya. Tunapewa switi peremende ambayo ni ushuru ambao ni sufuri, lakini shimo ambayo inachimba ni kwamba kuna uwezekano kwamba tutashindwa kulipa loan ambazo tuko nazo, tutashindwa kulipa ile recurrent expenditure ambayo tuko nayo, na tukishindwa basi sisi wenyewe ndio tutatokomea. Kwa hivyo lazima wawe na options zingine. Option ni gani? Option ya kwanza ni kwamba waseme wapunguze misafara yao, wapunguze bei ya kuwalipa mishahara, wapunguze CDF ambayo kwangu mimi sioni haja yake, kwa sababu tuna magavana. Kwa sababu ndakuuliza sasa hivi MP anataka kujenga barabara, gavana anataka kujenga barabara nyingine, nani atajenga? Nani atajenga? Kwa hiyo tutoe mambo ya CDF katika bunge kabisa, pesa hizi zirudi kwenye county ili Kenya iweze kusonga mbele.
Naam, Mwangi, ulikuwa unataka kujibu lile ambalo Mheshimiwa Ndolo alikuwa amesema kuhusiana na kuwa matajiri pia wana wafanyikazi. Kwa hivyo ukisema kuwa unamtoza ushuru yule tajiri peke yake, pia utakuwa unamuumiza yeye zaidi, hataweza kuwalipa wale wafanyikazi
Unajua kulikuwa na sessional paper mwaka wa 1968 ambayo imetuweka katika ile shida tuko naye, na ile sessional paper ilikuwa inasema tuangazie kuwekeza katika matajiri, ndio wale matajiri waki invest wataajiri wale wengine. Hiyo ni ile inaitwa na kimombo trickle down effect. Lakini hiyo trickle down effect haifanyi kazi. Tunaona kwamba kila mwaka uchumi wa Kenya umekuwa ukiendelea, ukikua, ukiincrease. Lakini wakati economy ama uchumi, mapato yote pamoja ya Kenya inakuwa mingi, ile mapato tunapata kama serikali kutokana na tax inaendelea kupungua kwa ile ratio ya tax to mapato yetu. Kwa nini? Kwa sababu wale wanapata pesa mingi, wale naita matajiri, utajiri wao unazidi kuwa mwingi, lakini ile pesa hatuna mbinu ya kuhakikisha kwamba imerudi katika kujenga nchi, imerudi katika mfuko wa serikali.
wanayotoa. Naam.
Kwa hivyo ni lazima kama wewe ni mwekezaji na unawekeza katika nchi ya Kenya, unapata mapato yako Kenya, lazima utoe your fair share ya tax.
Naam.
Kwa sababu usipotoa ule ushuru, usipotoa ile tax, basi itamaanisha unakuja unatengeneza pesa, lakini yule unatengeneza pesa kwake ndiye tunarudi kwa mfuko yake kutoa ile tax again.
Naam. Na hili pendekezo la kutoza ushuru kwa bidhaa za mafuta halikuanzia tu hapa.
Unajua tunaongea Uhuru, tunaongea bunge, tunaongea Rotich, tunafikira labda Rotich ndiye amekuja na hii. Kwa nini mafuta? Ukiangalia ukirudi nyuma hapo mwaka wa 2000 kulikuwa na ile walikuwa wanaita malengo ya milenia yenye ilikuwa itimizwe katika muda wa miaka 15, 2000 mpaka 2015. Wakati ule yale mataifa matajiri yalikuwa yaletee pesa mataifa maskini. Kwa hivyo kulikuwa na malengo 7 yenye ilikuwa itimizwe humu nchini kama afya na hizo zingine. Nao lengo la 8 ilikuwa yale mataifa matajiri yalete pesa ya kujenga hiyo infrastructure. Lakini kufika 2015 kukawa sasa kumegeuka. Ikasemekana kwamba sasa tuko na malengo 17. Lile la 17 linasema ya kwamba nchi yenyewe ikuwe inajitegemea, tukuwe na ile tunaita domestic resource mobilization. Ndio mataifa yakasema tunataka pia tuhame kutoka utumizi wa mafuta tuwe kutumia ile clean energy.
Na ndio sababu ulimwengu mzima ukasema sasa tutakuwa tunaweka tax kama sin tax kwa vitu ambayo inatumia ile mafuta, ile inaleta ile fuels zile za kitambo. Na sasa ile mjadala inatakiwa iwe na ile bunge inatakiwa ikuwe inasema ni kwamba kama nchi ya Kenya sio tu tuseme tumepostpone na miaka miwili, tukatae tuambie IMF njia ya kutax fuels ama kutoka kwa hii energy ya kitambo twende kwa energy mpya haitafanya kazi, ila wale wananchi wa kawaida kwanza wawezeshwe wakuwe na pesa ya kupata hiyo energy mpya mnataka tuwe naye.
Naam, Mheshimiwa, kuahirisha utozaji ushuru kwa miaka miwili ama kuikataa kabisa iko na tatizo gani ama ni suluhisho?
Suluhisho kwanza, mimi ningependa nizungumzie kwa kifupi kabla sijaenda katika hilo swali umeniuliza kuhusiana na Mwangi vile ameongea. Mike amekuja na mambo ya maana sana hapa, kwa sababu spending peke yake hatuwezi kufuata matajiri vile anavyoongelea yeye toka 1968 ile amezungumza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ukiangalia katika serikali wanavyospend pesa zao ndio tabu ambayo tunaipata hivi sasa, na zile project ambazo wamezifanya, mfano SGR, je, feasibility studies walifanya vizuri ama walifanya tu kimradi?
Naam.
Maana ndio magharama nyingi zinakuja. Na kwa hiyo lazima kwanza katika serikali zile spending zao wajaribu kuona wanapunguza zaidi. Na hapo utaona tunaweza tukajaribu kuona kama tutakata katika mambo ambayo yako pale. Ama hivyo kama tutaendelea namna hiyo, hakuna maana ya saizi sisi wenyewe tuseme Uhuru peke yake atafanya hiyo kazi. Maanake hatuwezi kuwa tunalaumu serikali kila kitu. Je, na katika wale wafanyakazi wenyewe wanaweza kukubaliana na mambo ambayo wanaweza kukatwa, au kama ni vitu gani, kama wabunge wanaweza kukatwa au waache kwenda hizo masafari wanaenda, au wanaweza kufanya nini, ama wao wenyewe kama hata president mwenyewe asichukue hiyo majeti wanaenda. Mbona Magufuli anachukua nani ndege yake ya wananchi anapanda, vitu kama hizo
Naam, kwa hivyo kwako wewe kuondoa kabisa huo ushuru sio suluhisho la kipekee.
itakuwa, kwa sababu mpaka saizi kama wanaweza wakatoa huo ushuru watoe kabisa, lakini mpaka hivi sasa ile gharama ambayo tuko nayo, je, tunaweza tukastahimili mwananchi wa kawaida?
Naam,
Maanake tumekopa pesa nyingi sana na ambayo hatuwezi sisi wenyewe kuzilipa, mpaka watoto wetu na watoto wetu hawatalipa. Hata wewe ambao utazaa mtoto wako sisi atalipa na watoto wake na watoto wake. Kwa ni lazima tufikirie zaidi mambo ambayo yamefanyika katika nchi yetu.
Naam, Mark, kupunguza gharama ya maendeleo ili kuweza kuhakikisha kuwa kuna fedha ambazo zinapatikana ni vibaya?
Ni vibaya kabisa, kwa sababu ni kama kusema kwamba tumechukua loan katika mafamilia, kisha tukasema loan hii badala ya kununua biashara, badala ya kukuza elimu ya watoto, basi tuende tukanunue nyama na githeri na vinginevyo tule kwa sasa hivi, tuwe tumenona tumeshiba vilivyo, lakini hatuna namna ya kuweza kulipa ile ambayo tulikopesha. Kwa hivyo kama nchi lazima tujue kwamba 30% lazima iende katika budget ambayo inaitwa development budget. Ikiwa chini ya hapo hatutaweza kumudu mikopo ambayo tunayo. Ya pili, hatuwezi kuwa na recurrent expenditure katika namna ambayo Kenya iko nayo. Hatuwezi kuwa na recurrent expenditure ambayo kaunti zingine ni 10% na chini ambayo inawekwa kwenye development, kwa kumaanisha Kenya haitaendelea. So ni lazima sisi kama Wakenya tusiwe wale wa kusema kwamba tusijenge barabara ili tuweze kulipa wabunge mishahara mikubwa, ili MCA wako aweze kwenda Israel na akaangalie maua, ili CS naye akuwe kwenye ndege kila wakati akiattend kila meeting ambayo iko kule bara za nje. Haiwezekani. Lazima tuwe wa kweli. Ni vitu viwili ambavyo vinatuuma sisi kama Wakenya. Cha kwanza ni kwamba sisi tunatumia hela nyingi sana katika ile inaitwa recurrent expenditure and unnecessary expenditure. Cha pili ni kwamba sisi ni wafisadi, wafisadi wa kukidhi sana. Tuko na degree ya ufisadi kama Wakenya. Kama tumeketi hapa, thuluthi moja, 1/3 ya bajeti yetu inaibiwa kila mwaka. Na tujafunga hii nchi.
Tukasema nchi imeharibika, kumaanisha tumepata PhD ya kuiba. Na kwa hivyo kama bunge ni wa haki, basi waanze kutuambia wale ambao wana PhD ya ufisadi na kuiba watawashika kivipi, ila hali ni wale wale ambao leo leo wako kwenye kotini wamepelekwa kesi ya kuiba bilioni 1.1 mtu mmoja. Hiyo ni nchi mzima.
Naam.
Jamaa yule anaweza lipia Rwanda bili yao yote nzima.
Naam.
Nikiongezea kidogo tu, nikiongezea Mark vile ameongea, wafadhili saizi hatuna. Wafadhili hawatakubali kuja hapa. Mwangi ameongea sawa, lakini je, watu wafadhili watakuja namna gani ikiwa hata hiyo 8% tumeweka? Gharama Tanzania ni chini, Uganda ni chini. Wataenda wasiende Tanzania au Uganda, wataenda Uganda na Tanzania, hawataweza kuja hapa. Na ndio maana kama wafadhili hawatakuja, watoto wetu kama nyinyi hamtapata kazi. Mtapata kazi namna gani?
Naam.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kujua vile vile mbinu mjadala ambazo zinaweza zikasaidia katika kuona namna gani huu ufisadi ambao umekitili katika nchi yetu. Kitu cha maana ni ufisadi, ndio ni lazima tukubaliane. Je, wale wafisadi mpaka saizi wanamdanganya Uhuru bado wako na kweli na watachukuliwa hatua?
Naam. Naam, bado tunafuatilia ile taarifa kuhusiana na mikutano ya wabunge wa mrengo wa ODM wakiwa wanakutana na kiongozi wao Raila Odinga. Tunangojea tu ili waweze kutoka na kutueleza tu wameafikiana vipi. Je, wataunga mkono mapendekezo ya rais ama watafutilia mbali na kuanza tena kutoa mapendekezo tofauti kuhusiana na jinsi ambavyo serikali itaweza kupata pesa? Lakini kuna swala ambalo umelitaja Bichachi kuhusiana na kama kwanza tuweze kuangalia jinsi ambavyo wabunge wanaweza kupunguziwa mshahara, lakini kuna wale watasema hata kwako wakati ambapo una wafanyikazi, ikiwa kuna mambo unafaa kuyalipia, hutaanza kwa kumpunguzia yule mfanyikazi wako mshahara, utaangalia mambo mengine ambayo unaweza kupunguza. Labda kama ulikuwa unakula nyama kila siku, sasa unaanza kula sukuma ili uhakikishe kuwa pesa zaidi zinapatikana.
Ndio. Kuna hela. Ndio.
Je, ukiwa unapendekeza hilo la wabunge kupunguziwa mshahara, kisheria inawezekana hata?
Inawezekana sana sana, kwa sababu wale wale wabunge ndio walichukua ile nafasi ya kujitengenezea mishahara yao, na sidhani ni jambo ambalo liko kwa usawa, kwa sababu kuna tume ambalo lina kazi ya kusema kwamba mfanyikazi fulani katika serikali ya Kenya atalipwa kiwango fulani. Na ningependa kuuliza swali moja, sisi wa Kenya saa zingine tunakaa nikaa tuna kichaa kidogo, kwa sababu tuulize, kuna yule ambaye ni profesa katika university zetu, yule analipwa, akilipwa zaidi 200,000. Yule jamaa amehitimu, amesoma, ndiye ambaye tunampa nafasi ya kukuza kizazi kipya. Yule ambaye ni MP analipwa milioni 1. Niambie ni nani ambaye ana manufaa zaidi katika Wakenya?
Na hilo swali tutalijibu.
Tujiulize.
Ken Abade anauliza kwa nini tunaendelea kuomba kutoka mataifa ya nje ilhali hapa Kenya tuna mabilioni wengi, mbona tusiombe tu kutoka kwao ili tusije tukawa na tatizo ambapo tuna wasiwasi kuwa huenda mali ya nchi inaweza kuchukuliwa. Mwangi, unaweza kujibu swali hili
Unajua, kwa kawaida ukiangalia, kusema ukweli, inaonekana vile anasema inakushangaza. Kwa nini unaenda kutafuta pesa kwa jirani wako na pesa iko tu nyumbani?
nje?
Si utafute pesa nyumbani. Kwa hivyo lile wazo kama tunaweza tafuta pesa hapa ni muhimu. Swali ni tutatafuta na mbinu gani? Njia ya deni ama debt, hiyo ni njia moja na sio njia tu pekee ya kutafuta pesa. Njia ingine ni njia hii ya kodi, ni njia ya pili. Na kuna njia zingine kama parastatals zinatakiwa ziwe zikileta pesa kwa nchi, ama ile inaitwa kulipa property rights, kama unaenda kushiba mafuta ama madini yeyote, unatakiwa urudishe pesa. Lakini unakumbuka, unaona kwamba katika Kenya our policy ni kwamba wale matajiri wale wenye hiyo mabilioni, kitu ya kwanza tunafanya tunawapatia ile tunaita tax haven. Hatua tax hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunafikiria tukiwapatia pesa yetu wata invest, na wakimaliza kuinvest ile pesa itarudi kwetu. Hairudi. Hiyo ndio hatia problem moja iko. Ile pesa inatoka, ile inaitwa inachukuliwa, inaenda kufishwa katika Nchi zingine kama Uingereza, Switzerland. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni tupigane na ile kupotea kwa pesa yetu kutoka kwa hawa mabilionea hawa wako na ile pesa.
Lakini swali lake haswa ni kwa nini hatuombi sana kutoka kwa wawekezaji ambao wako humu nchini?
Lakini
Kwa nini tunaenda nje kukopa madeni?
tukisema tutakopa kutoka nchini, inasemekana ya kwamba ile pesa iko, tuseme tuko na milioni 1 katika nchi ya Kenya, alafu serikali inakopa 500,000 kutoka kwa ile milioni 1, inabakisha ile nusu milioni. Hiyo nusu milioni ndio imebaki kwako na mimi na mwingine kukopa, ndio tuweze kuwekeza kwa biashara dogo dogo. Kwa hivyo ile kukopa katika local market kutoka kwa hapa nyumbani sio suluhisho. Lakini lazima tukue na mbinu ya kuhakikisha, kwa sababu tunajua ile pesa iko, hatuwezi tu kuangazia tuseme twende tukatafute pesa nje na pesa iko hapa. Lazima tutafute mbinu zingine ambazo sio kukopa, yenye tutapata ile pesa iko na matajiri wa hapa. Kwa sababu Kenya kuna pesa, pesa iko, lakini haiko pahali inatakikana. Kwa hivyo jukumu kubwa ya bunge na Uhuru ni kutafuta vile ile pesa iko ndani ya Kenya itatoka pahali iko iende pahali inatakikana.
Mheshimiwa Ndolo, Mwangi anasema pesa ziko humu nchini. Wakati ukiwa mbunge ilikuwaje, katika jinsi ambavyo tulikuwa tunaona mambo mengi yanafanya kazi kwa njia fulani ambapo watu wanafurahia kuwa kama wakati ambapo Rais Kibaki alivyopendekeza kuwa kuwe na elimu ya bure ilifanya kazi, lakini sasa tunapata matatizo yako mengi ilhali haya ni mambo yaliyokuwa yamependekezwa awali na yalikuwa yanafanya kazi.
Na unajua Mwangi amezungumza mambo ya maana na vile vile umezungumza kuhusu wakati tulikuwa pale. Kwanza lazima ujue rais alikuwa pale, Rais Kibaki alikuwa ni mwanauchumi wa hali ya juu sana katika Afrika nzima, na yeye alikuwa anajua kitu gani anafanya katika mambo ya uchumi, na alikuwa ameangalia zaidi ya miaka 10, na unaona mambo yote yakitendeka saizi ni wakati wa Kibaki. Kwa hiyo yeye alikuwa amejipanga vizuri na alikuwa anajua namna gani uchumi ambao wa nchi umekuwa ukiendeshwa katika hali yake ambayo katika uraisi. Kwa sababu alikuwa waziri wa fedha, akawa anaangalia mambo ambayo yalikuwa pale wakati akiwa waziri wa fedha, akaja akawa rais wa Kenya. Kwa hiyo yeye alijaribu kwa uwezo wake kuona kabisa mwananchi wa kawaida asiumie. Usisahau Rais Kibaki vile vile aliwakilisha sehemu ambayo ilikuwa na watu maskini zaidi ambao mimi mwenyewe nilikuwa nikiwakilisha. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi sana kutokana na mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi ningeomba wale ambao wako saizi katika uchumi ambao wanaangalia katika make wameharibu kutoka tuseme Kibaki ametoka. Kwa hiyo ni lazima tujue uhakika wa mambo ambao kutoka hao wakati huo mpaka saizi. Je, mwananchi wa kawaida ambao ndio anaumia zaidi.
Hivyo unasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakujipanga? Maana kwa wakati mmoja pia alikuwa waziri wa fedha.
Naweza kuchangia hapo?
Unajua
Unajua sio vizuri, sio rahisi sana kulinganisha Kibaki na Uhuru kwa sababu kwanza Kibaki alikuwa na serikali moja. Uhuru ako na serikali ya level 2 na ile pesa inatumika ni mingi. Kitu ya pili, wakati wa Kibaki, kitu Kimunya akiwa finance minister, ile kitu alifanya sana ni kuuza ile rasilimali ya serikali. Kwa hivyo ukiangalia budget ya Kibaki ilikuwa funded na pia a lot of money yenye ilitoka kuuza property na assets za serikali. Hiyo ni kitu ambayo hiyo privatization na ile pesa ilileta. Uhuru hana hiyo luxury ya kupata ile pesa ya privatization. Kitu ya pili, Bwana Ndolo walituhadaa, walituambia tukipata hii constitution tukuwe na devolution, wale kama tuseme ile bei ya kuweka ile tuseme kama PC, Provincial Commissioner, ndiye tu atakuwa governor. Kama ni ofisi ya Provincial Commissioner ndio itakuwa governor. Kwa hivyo ile serikali Uhuru anaendesha wakati huu na ile Kibaki alikuwa anaendesha wakati ule ni tofauti. Kwa hivyo kulinganisha hawa wawili ni gumu.
Ndolo, unaweza kumjibu? Anasema kuwa hata wakati wa kupitisha katiba mlisema kuna nyadhifa fulani ambazo mtaziondoa, lakini hata watu walipoleta tetesi kuhusiana na makamishna wa kaunti bado tukaona wanasalia afisini,
Hata functions zingine bado ziko double, iko kwa serikali kuu na iko kwa serikali ya county.
bado wanazisimamia kaunti.
Mwashirima, unajua nikirudi nyuma, tunarudi pale pale.
Ambapo Mark alikuwa ameongelea kwamba wabunge wakati huo afadhali wakati tulikuwa pale, kwa sababu tulikuwa tunaweza tukazungumza hata kama kulikuwa na sehemu mbili, lakini Kibaki mwenyewe alikuwa akiweza kutuita na anatuambia lazima kwanza nyinyi muone kwamba hapa katika hali ya uchumi katika nchi hii lazima tuangalie miaka 10 au miaka 20 inayokuja, msiangalie kama wabunge peke yake. Na kwa hiyo mimi ningeongea kwamba saa hizi wale wabunge wako pale, hata kama Mwangi anazungumza kwamba sisi tulihadaa, ni kweli, mimi sikatai, kwa sababu katika kuhadaa katika wabunge ambao tulikuwa pale tulijaribu nguvu zetu, lakini we mwenyewe unaona kuna utofauti kati ya pale na wakati huu. Tofauti ni kubwa sana. Huwezi kulinganisha mambo ambayo tulikuwa nayo wakati wa Kibaki na wakati ambao yako sasa. Wakora wameingia wengi katika serikali ya Uhuru, na ambao hao ndio wanaweza wakaleta shida katika nchi na katika utawala ambao unakuja. Na itakuwa ni vigumu saizi kusema ati ulinganishe uongozi wa Kibaki na wa Uhuru, hata kama Kibaki ilikuwa ni serikali moja, na wakati huu ya Uhuru ambayo mimi nimeiona, yeye mwenyewe amejaribu, lakini sio rahisi saizi kwa sababu ana kazi ngumu sana. Wale wahuni wako pale wanazidi kumwekea chini.
Lakini kuna wale watasema kuwa yeye ndiye rais, kwa hivyo kama kuna wahuni anapaswa kusema wewe ni mhuni, polisi kamata huyu. Mbona hafanyi hivyo?
Unajua sheria ina haki yake. Hata wewe mwenyewe saizi unaona kama huyu mbunge ameshikwa jana, atapewa bond, atafuata sheria. Yeye atasema ashikwe mtu fulani, atafuata sheria. Labda turudi kama vile wakati China ilianza kugeuza katika mambo ya uchumi ya Mao Zedong. Maana Mao Zedong alikuwa amesema wafisadi wote wachinjwe. Hatuwezi kufika wakati huo kwa sababu saizi tuna demokrasia yetu. Kwa hiyo mimi naongea kwamba hata yeye mwenyewe saizi ndio nimesema wale wahuni wako pale lazima aangalie sana, na sisi tunakuja polepole. Wale wahuni ambao wako pale tunajua tutakufanya nini wakati mambo ya siasa yakianza, kwa sababu tumechoka na wananchi wamechoka.
Naam, Mark, kuna mmoja hapa anaturudisha nyuma kidogo, lakini anasema the CDF was a great idea back then. Sasa hivi tuko na devolution. Mbona bado tunaendelea na hii CDF? Maana ilikuwa na teteso wakati mmoja ikapelekwa mahakamani na wakarudishiwa wenyewe, ikaitwa sasa National Government CDF.
Kwa sababu wanasiasa wetu wana kitu kwa kimombo kinaitwa ego. Wako kwa namna inayofaa wanaitwa egoistic. Hawakuwa wanafikiri kwamba yani mimi nitaketi kwenye ofisi kisha hakuna mtu ambaye ni maskini aje akabisha mlango akasema bwana mkubwa wewe nisaidie. Hiyo ndio shida wanasiasa wetu wako nayo. Wanadhani kwamba kazi yao kila siku ni kukidhi umaskini, ni kupa umaskini vijiti vya kusimamia ili waweze kuendeleza ile msimamo yao kuonekana kwamba hao ni waheshimiwa. Ili hali kwa ukweli wale ni wezi na ni wale ambao wamefanya Kenya yetu ikakwama. Kwa sababu ni sasa hivi nchini humu tunafaa tukiongelea elimu ya bure na matibabu ya bure, si ndio? Badala ya kupeana hela za CDF ambazo kwa takriban hela nyingi sana zinaenda katika elimu na zinaenda katika matibabu. Mbona yule yule ambaye ni MP asiende kule bungeni akasema kwamba bwana rais ulisema kwamba kuna universal healthcare. Mimi ningependa universal healthcare ije ili Wakenya wakose kuwa wale ni watu wa kuomba, kwamba mamako akiwa mgonjwa lazima uombe.
Kwa hivyo wanasahau majukumu yao ya uwakilishi, wanataka pia wapate pesa za kuweza kuendeleza maendeleo ambayo ni jukumu la
Lishi si
Ya
wengine.
kuendeleza maendeleo kabisa, ni ya
kufanya campaign.
Yeah.
kufanya kampeni. Ile ni nafasi ya wale kuketi pale kwa kwenye kiti kikubwa wakwambie basi utanipigia kura, ndio hii basari ya mtoto wako. Hiyo ndio maana CDF iko hadi sasa hivi, na wakatumia njia ya Kando, njia ya kuiafiche ya kuileta kwamba wakasema kwamba ni ya national government. La hasha, si ya national government, kwa sababu national government na county government zina nguvu za kutosha ya kujenga barabara Malala. Sasa hivi ni barabara ambayo inajengwa kati ya Turkana na Kitale inajengwa na nani? Inajengwa na serikali ya taifa. Kwa hivyo tusiwe watu wa kutaka kujichukulia majukumu. Ni kama mimi nikuje kwenye show nikasema mimi pia nataka kuwa niwe kwenye mwenye host, niwe host kama wewe.
Sasa wewe ndo uanze kuuliza maswali.
Haiwezekani. Waelewa. Na ndio hayo ndio mambo ambayo bunge hili na bunge ambalo lilipita lilijifikiria sana, likajitunukia nguvu ambazo hazifai, zikajipa CDF kwa namna ambayo haifai.
Naam.
Na sasa hivi Wakenya lazima wajue, lazima tupigane na ufisadi katika bunge, wizi katika bunge na ujinga katika bunge.
Naam. Mwangi, tukimalizia malizia, ungependekeza wabunge wafanye nini kwa sasa? Manake wameenda wamekalishwa chini, wamezungumziwa, tunamngojea Raila Odinga aweze kusema wameafikiana vipi, tunangojea kusikia wabunge wa Jubilee nao wameafikiana vipi. Wewe ungependa kuwaambia wafanye nini ili kuhakikisha kuwa serikali haikosi pesa lakini pia mwananchi haumii?
Kitu ya kwanza, wakati tunaongea juu ya budget, tusiongee tu juu ya budget, juu ya bidhaa zenye tutaweka tax, tuangazie binadamu, tuangazie Mkenya, haswa yule Mkenya maskini kabisa. Wakati tuko katika hali kama hii, shoka huwa linamwangukia yule maskini. Unakuta walimu hawaajiriwi, nurses hawaajiriwi. Kwa hivyo wakati tunasema tunataka kureduce ama kupunguza ile budget, ile tunasema ni ile expenditure, sio ile development, ile recurrent. Tunapunguza mshahara ya nani?
Naam.
Sio mshahara ya yule MP ama yule minister inapunguzwa. Sana sana ni idadi ya wale wahudumu wanaohudumia yule mtu maskini kabisa. Kwa hivyo wanapoongea hii kitu nataka ni waling fence, watafute ukuta, wahakikishe yule maskini kabisa, yule kipofu, yule kisiwi katika nchi ya Kenya, masilahi yake imezingirwa na yule mtu maskini pia.
Naam, Ndolo, na wewe unaweza kuambia nini hao wabunge ambao sasa hivi ndio wanatuwakilisha? Wachukue hatua gani ama wapendekeze nini?
Kwanza ningependa wabunge ambao wako pale, najua labda saizi wako wanakula chakula wanasikiza, na ningependa kuwaomba zaidi kwamba waweze kufata yale mambo ambayo wamekuwa wameyazungumzia wakiwa nje saizi, kwamba ushuru usipandishwe kabisa, na wasijaribu kuponyoka, kwa sababu kama vile nimezungumza mbeleni kwamba waende pale wafinywe pande zote mbili, wakifika kule alafu wabadilike, hiyo ni shauri yao. Wakitoka nje, sisi hapa Nairobi tutadili na wao. Na ya mwisho kabisa, mimi ningesema kwa wananchi kwamba wajitayarishe kwa maisha magumu yanakuja hapo mbele.
Naam, asante sana Reuben Ndolo ambaye alikuwa mbunge katika eneo bunge la Makadara.